YANGA wameshamaliza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wanaingia katika first stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba wapo. Simba walikuwa wanamsubiria mshindi ambaye anatokana kama hivi walivyofanya YANGA. YANGA sasa ni rasmi anaenda kwenye hatua nyingine, na hatua hiyo akipita YANGA anakwenda kwenye makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kituo kinachofuata ni El Merreikh. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amewachana YANGA japokuwa YANGA wameshinda kwa ushindi mkubwa wa magoli 5-1, aggregate ya 7-1. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, ameandika hivi: mechi serious za Champion League hazijaanza sasa hivi, PUMBA na mchele zinachujana kuwatafuta wakubwa. Hii ni nukuu ya AHMED ALLY mara baada ya YANGA kushusha kipigo cha magoli 5-1 kwa ASAS ya Djibouti. ASAS ni jumla ya magoli 7 wamepokea kutoka katika klabu ya YANGA, na ni juzi tu KMC wamepokea magoli 5-0, leo ni 5-1. ASAS wamepokea kipigo hicho na YANGA sasa na ni rasmi wanaenda kwenye hatua nyingine, ambao hatua hiyo Simba wapo. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, anasema wanachujana huku hawa mapumba wanafuata wakubwa, ambapo Simba wapo. Simba wao wanamsubiria mshindi ili wacheze mechi yao wafuzu katika hatua inayofuata ambao ni makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na safari hii ukifungwa unarudi moja kwa moja nyumbani, hautadondokea kombe la shirikisho barani Afrika kama YANGA walivyodondokea mwaka jana na kufika katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na maanisha msimu uliomalizika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.